Watu wasiofahamika wenye silaha wakiwa wameziba nyuso zao wamevamia mkutano wa chama cha wananchi CUF wilayani Kinondoni na kujeruhi kwa kipigo watu wote waliokuwepo kwenye mkutano huo wakiwemo waandishi wa habari. Fred Mwanjala anaripoti.
Waandishi wa habari ulioitishwa na mwenyekiti wa CUF wilaya ya Kinondoni Juma Nkumbi lenga kutoa matamko juu ya mambo yanayoendelea ndani ya chama hicho wilayani humo, ikiwemo mtu mmoja kujitangaza kuwa ni mwenyekiti mpya wa CUF wilaya Ubungo jijini Dar es Salaam. Aidha, mwenyekiti huyo pia alipanga kutoa tamko dhidi ya madai ya kuwepo kikundi cha watu kinachohamasisha wanachama wilayani humo kukataa mmoja wa mahasimu wanaopingana katika mgogoro unaendelea ndani ya chama hicho. Kundi hilo lilivamia mkutano huo dakika chache baada ya mwenyekiti kuanza kutoa matamko husika na kuanza kutoa kipigo kwa kila aliyekuwepo ukumbini, ambapo waandishi wa habari kadhaa akiwemo Mary Godfrey wa Nipashe, Mariam Mziwanda wa gazeti la Uhuru na Ashabani wa Mtanzania wamejeruhiwa.
Tokea kweli kinatuvunja moyo waandishi wa habari. Sisi tumekuwa tukifanya kazi kama kiunganishi baina ya wananchi, serikali na vyama vya siasa, lakini wale watu walivyoingia ukumbini hawakuangalia nani ni nani. Tuliochapwa tumechapwa, katika kukimbia tumedondoka, tumekanyagana. Kwa kweli hili inabidi liangaliwe na serikali.
Mmoja akatoa bastola akaanza yani kama kuinyosha, yani kwamba wote yani watupigwe yani. Aliponyosha ile bastola sisi tukaanza kuhamaki, yani kuanza kukimbia. Sasa tunatafuta sehemu ya kutokea, kumbe nyuma kuna mlango wa kuzunguka juu ya jengo hilo. Tukatoka nje, kutoka nje tunakimbia ndo nikadondoka chini nikaumia kwenye huu mkono.
Kidogo nikajikuta navamiwa, napigwa, nimeangushwa chini, najitetea kuinuka, mwingine ametoka na meza, amenikandamiza usoni, mwenzake mwingine akamwambia mmalize. Yule aliyoambiwa mmalize akatoa bastola, lakini kabla hajanishuti akatokea mbaba mwingine akaipiga ile bastola na mimi ndo nikakimbia nikatoka.
Kaona watu wameshuka hapa wamevaa makofia ya maninja meusi wanaingia vurugu katika hoteli ya Vina. Kwa kilichoko kinaendelea hapa, tumeona tu watu wanakimbia, kina mama wanaingia ndani, mara purukushani zimetokea hapa mtaani. Watu kujua chochote kinachoendelea mpaka sasa hivi, lakini tumeona kuuza mbili, watu wanaotiana mawe zikaondoka kwa mwendo kasi hapa.
Mimi nikiwa mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, pia ni mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, sitambui uwepo wa uongozi wa muda wa wilaya mpya ya Ubungo, kwani hakuna kikao chochote halali kilichotoa mwongozo wa uundwaji wa uongozi wa muda wa wilaya mpya ya Ubungo. Na nawataka wanachama wote wilaya ya Kinondoni wasitoe ushirikiano wowote kwa hao viongozi feki.
Baada ya kukamilisha misheni yao ambayo kufuatia mayowe yaliyosikika kutokea chumba cha mkutano na kuzua taharuki kwa huenda wakawa ni majambazi, watu hao wakiwa kwenye magari mawili meusi ya aina ya Land Cruiser waliondoka mahala hapo kwa kasi, na katika kile kinachoonekana kutojipanga vyema waliwaacha wenzao, ambapo mmoja wao alikamatwa na kupewa kipigo kikali na wananchi akidhaniwa kuwa ni jambazi. Katika hatua nyingine, askari polisi kutoka kituo cha polisi cha Magomeni wakiongozwa na mkaguzi Ahobokile Mwakalasi walifika eneo la tukio na kuchukua maelezo ya awali, ambapo alisema watawasilisha ngazi inayofuata.
Ripoti kutoka hapa Mbugani motomoto zamani Magoto ndogo, Fred Mwanjala wa Channel 10.